Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Leo usije ukajidanganya kwamba nguvu ya Mungu unaweza ukainywa. Nguvu ya Mungu inatafutwa ndani mwa maombi. Mafuta hayawezi kuwa nguvu ya Mungu, wala maji hayawezi kuwa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni roho, na wale wamwabuduo Mungu lazima waende kiroho, waende kwenye maombi. Bwana atashuka kwa jinsi ya roho. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Punga mikono yako juu, sema ee Yesu, naomba roho wako, naomba roho wako awe juu yangu, awe juu yangu. Makofi ya shangwe. Kwa hapa tunaona manabii wa mbalimbali. Tunasoma kwenye kitabu hapo, nimeandika Danieli 6 mstari ule wa 10. Lakini ukitaka uelewe habari ya Danieli, soma Danieli 6 yote mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 30. Biblia inasema ikampendeza Dario kuweka wakuu katika ufalme wake. Miongoni mwa watu waliokuwa wamependekezwa kuinuliwa ni Danieli. Na Biblia ina testify, inasema Danieli ndani mwake kulikuwemo roho bora. Mama, baba, kijana, binti ulioko hapa, Bwana akupe roho bora. Nasema uwe na roho bora, usiwe na roho mbaya, kuwa na roho bora. Danieli alikuwa na roho bora. Kwa nini Danieli alikuwa na roho bora? Kwa sababu alikuwa ni muombaji. Muombaji yoyote Bwana anakupa roho bora. Andika, muombaji yoyote Bwana anakupa roho bora. Roho bora hutoka kwa Mungu kuja kwa muombaji anapomuomba Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Danieli mahali hapa tunaona anapokea roho bora. Danieli akapata kibali. Maana yake maombi yanaleta kibali kwa muombaji. Ukiwa unaomba kibali hicho unapokea. Kuna watu unakuta ameokoka, anakwambia mchungaji, tangu niokoke, tangu niwe Mkristo, sioni nuru, mimi na roho ya ukataliwa. Kweli lazima ukataliwe kwa sababu hujawahi kuomba. Lakini ukiomba Mungu, hayo maroho machafu machafu, maroho ya mizimu, maroho ya mababu na mabibi, maroho ya ukataliwa yatatimua mbio hata bila kufukuzwa na mtu. Ukimkaribia Mungu naye atakukaribia. Ukimkaribia Mungu nasema atakukaribia. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Yako mambo lazima yaelewe. Ukikaa mkao wa kulala wafa. Wako vijana zamani mlikuwa mnakesha, sasa mmeua maombi. Wako vijana mlikuwa mnafunga, sasa mfungi tena. Kuna watu walikuwa machampioni wa Bwana, lakini walipofanikiwa wakajiingiza kwenye mambo ambayo yako sawa. Lakini jioni ya leo nataka Bwana ainuaye hayainue maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Biblia inasema habari za Danieli, watu wakamwonea wivu, wakasema huyu hawezi kupanda cheo. Wakapanga mambo yao, wakafanya pacha pacha pu. Wakaenda kwa mganga, mganga akawaambia huyo Danieli hamuwezi kwa sababu ni muombaji. Nami nataka nikutie moyo, muombaji yoyote harogwi wala harogeki, bali yeye ni mshindi zaidi ya washindi. Hakuna cha kuroga, hakuna cha kufunga. Bwana anasema hapana uganga wala uchawi juu yako, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Wengi tunarogwa rogwa kwa sababu tumeua maombi, lakini maombi yako yakiwa valid, na kwambia wachawi watalamba ardhi kwa jina la Yesu. Wafuga majini yatawatokea puani majini yao. Sisi tunasonga mbele kwa sababu tuliye naye ni mkuu wa wakuu. Mimi nampenda Yesu, nasema makofi ya shangwe. Ninafurahi katikati ya wachawi, napita kifua mbele. Wako watu walisema hili kanisa halitakuwepo, leo lipo by power, by force. Wamejaribu kuloga, imekula kwao. Sema amina kwa jina la Yesu. Sisi hatuzuiwi na tunguli wala mkono wa binadamu wala mkono wa mchawi. Hivi vyote ni vitu vidogo vidogo. Tunaye Bwana, tunaye Bwana. Nasema tunaye Bwana, nasema tunaye Bwana. Wakati wao wanafanya haya na haya, sisi tunaliita jina lisiloshindwa.
Sema amina rafiki yangu. Nasema sema amina rafiki yangu. Penda maombi kuliko chakula. Lakini hapa wengine mna kalama ya kula badala ya kuwa na karama ya maombi. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri, kula nayo ni kalama. Kuna watu hapa ni watu wa rumbesa. Piga menyu ya kueleweka, nami nakupa menyu ya mbinguni. Anza kuomba mama, pokea menyu ya maombi, pokea menyu ya kusoma neno, pokea menyu ya ibada. Uwe na menyu ya kiroho, ndipo utakuwa kiroho. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatumshindi shetani kwa chipsi mayai, tunamshinda shetani kwa maombi. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Vigeregere na shangwe kwa Kristo Yesu. Inua mikono yako, sema e Bwana, teta nao wanaoniteta, pigana nao wanaopigana nami. Leo niinue, leo nipiganie. Inua mikono yako, mshangilie Bwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.